Kitu nataka niongelee, kuna matanga imefanyika huko side za Kisumu, lakini hiyo matanga haikuwa poa. Wajaluo wetu, tuache uwivu. James Orengo alienda matanga mzuri sana, watu wakamsherekea, lakini kuna baadhi ya viongozi wetu wa kutoka Luo Nyanza, viongozi wetu wenye waliwafanyia watu kazi, kazi yao ni kwenda kununua vijana wakiwajaza kwa pikipiki kwenda kupigia viongozi wengine kelele. Mimi nataka niambie nani, Ojienda. Ojienda, vitu zenye unafanya hizi si vitu poa. Hizi vitu zitakuharibia jina, na wewe mwenyewe unataka kiti ya gavana Kisumu, then wewe ndio umeenda ukanunua goons wakuja wapigie James Orengo kelele. Mimi nataka niwaambie Ojienda, venye ule pastor amesema tu, fanyieni wananchi kazi, mwache mambo ya kwenda kununua vijana mnawapatia shilingi 200 waabudu ndio waende wapigie viongozi wengine kelele. Mwache na hii tabia. Hii tabia itawasaidia. Hii tabia imekuwa several time unafanya tabia kama hii. Last week tulikuwa tumeenda Kisumu, mkanunua watu wakuja watupige, lakini Mungu naye ni mkubwa. Wagunsi wenye walipigwa wakakuja wakajiunga na watu walinda mwananchi. Mimi wacha niwaambie, kama mlikula pesa ya William Samoei Ruto, mpige tutamu. Nyinyi pigeni tutamu yenu, hakuna mwenye amewakataza. Pigeni tutamu yenyu, mtu hakuna mwenye amewakataza. Kila mtu akona demokrasi ya kupiga siasa yake, lakini usikue wewe unakaa kama mtu unatumiwa na William Samoei Ruto uende umize viongozi wengine, na mtu mwenye unapiga na mjaluo mwenzako mwenye mnatoka na yeye, mnatoka kaunti moja. Just imagine vitu mnafanya. Nataka niambie Ojienda, Raymond Omolo, Atandi, Gladys Wanga, muache mambo ya goons. Goons itawasaidia. Saa hii huyu mama mwenye anaitwa Gladys Wanga amegeuka na Millie Odhiambo. Bali afanyie wananchi kazi ni kugombana na Millie Odhiambo. Saa ameenda amenunua watu wengine wakuja watusi Millie Odhiambo. Hii hatutakubali. Enda Kisumu kwenyu tusi ununue goons huko. Na sisi tumechoka kutoka nyinyi. Kumbe mlikuwa mnangojea Raila akufe ndio mwanze kutumia vijana wetu vibaya. Wakati Raila alikuwa, hii tabia mambo ya goons sikukua. Sasa amekufa ndio mna celebrate, kumbe nyinyi ndio mlifanya Raila akakufa. Sisi tuwezi kubali tabia kama hiyo in Luo Nyanza. Ati viongozi wengine wakienda mahali wananunua vijana wapigie viongozi wengine kelele. Hii hatutakubali. Kama wewe unajua kufanyia wananchi kazi, sasa hiyo ndio kazi unaweza fanyia wananchi ya kununulia watu wengine goons. Hiyo tutakubali. Ojienda, kuwa na mtu mwenye ako na akili. Ojienda, hata seneta wewe kula hii seneta yako, governor Nairobi pa, governor ni party ya Kisumu. Mimi nataka niambie vijana wetu, mwache kutumiwa vibaya. Ati mtu anakupatia 200 uende upigie kiongozi mwingine kelele. Na hii 200 huwezi kulipia nyumba, huwezi lipa school fees, huwezi kufanyia kitu yoyote. 200 ni ya kuvuta bangi na kunywa pombe. Bwana, tafuteni, ingekuwa mnafanya hivyo na mnapatia vijana wetu kazi, ingekuwa ya maana. Ndio mimi kila siku naambianga nani? Naambianga Raymond Omolo. Raymond Omolo, badala ya kununua goons, andika vijana kazi ya askari. Hiyo ndio kazi inaweza saidia mtu, ama mpeleke jeshi. Lakini mambo ya kuchukua ati unajengea watu wenye wamekufa, ati wa vijana mkishawapeleka waende wapige watu, ama wakishakufa ati unaenda kuwajengea. Unajengea mtu nyumba, mtu anabaki, bibi yake anabaki bila bwana, unamjengea nyumba. Bwana, hiyo kitu tutakubali ni Luo Nyanza, hiyo hatutakubali. Hatutakubali viongozi wenye wanathreaten viongozi wengine. Bwana, sisi tulichagua viongozi wanafanyia watu kazi. Na Luo Nyanza ndio goons wako. Ukienda Mount Kenya hakuna goons. Hata ukienda